Cheza cheza namna hii. Kuna watu anaweza anacheza cheza kama nyama ya ng'ombe, kama ng'ombe anavyotikisika na yeye huwa anatikisika namna hiyo. Wako watu wa staili hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utukufu wake amenijalia mimi na wewe leo tena kuonana katika chombo hiki cha habari ama vyombo hivi vya habari ili tuweze kuzungumza na kufahamiana, lakini pia kupeana namna gani ya kujiondosha katika makucha ya maadui zetu wachawi, makucha ya adui yetu sheitani aliyelaaniwa na Allah Jalla Jalalu. Ndugu zangu ama ndugu yangu mpenzi mtazamaji, jambo la mwanzo kabisa, alhamdulillah nilisafiri na nimerejea salama. Najua kwa muda mrefu kabisa watu walikuwa wakihangaika kunitafuta, mara simu hazipokelewi, mara simu haipatikani, mara meseji hazijibiwi, wapi kwenye WhatsApp, wapi hivyo. Lakini yote kwa yote ni changamoto za misafara hii ya kidawa. Nilikuwa kwenye misafara ya kidawa ya kumtangaza Allah Jalla Jalalu na kumnadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini bado kuendelea kufuatilia sehemu mbalimbali ambako mti mkuu unapatikana, ili mradi tuweze kurahisisha jambo hili lenye manufaa makubwa kijamii, lenye manufaa makubwa kimataifa kwa sasa. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Wallahi ndugu zangu ama ndugu yangu mtazamaji, mimi leo nataka kwanza nizungumzie uchawi na wachawi. Uchawi ni katika vitu, ni katika amali ya sheitan. Uchawi ni katika vitu ambavyo vinasumbua jamii zetu. Uchawi ni katika kitu ambacho kimehilikisha baadhi ya afya za watu. Uchawi umehilikisha mapato, mali za watu. Uchawi umehilikisha fahamu, bongo za watu. Watoto wameferi mashuleni, vyuo vikuu, watu kila namna. Uchawi, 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 mkuu wake shaitani rajim ndiye anayesimama na binadamu wenzetu katika haya. Ndugu zangu, naomba nizungumze wala kwa mukhtasari juu ya hali hii ya uchawi. Mimi binafsi nachukia sana wachawi na siamini kama kuna mtu anampenda mchawi. Katika viumbe wabaya hapa duniani, wa mwanzo wake ni mchawi, na ndio maana ni sunna ukipata bahati ya kumjua fulani ni mchawi na ukayakinisha, ukamfanyia maarifa akaelekea akhira, unapata thawabu, unapata fadhila, umeokoa jamii, umeokoa watu, umeokoa vizazi, kwa sababu mchawi ni adui wa kila mwenye kupenda haki. Mchawi ni adui wa afya za watu, mchawi ni adui wa mapato na maisha ya watu. Mtazamaji, mchawi hatakiwi kupendwa wala kuonewa huruma mahala kokote alipo, na ndio maana hata tulisoma kisa kimoja cha Bi Hafsa radhiallahu anha, mama huyu, mama yetu katika iman, mama yetu katika Uislamu, mkewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kumuua mchawi. Mama Hafsa alikuwa anapata mazonge mazonge katika nyumba, haelewi nini kinachosumbua, nini kinafanya vurumai katika nyumba yake. Siku moja aligundua msichana wake wa kazi ndio anafanya shughuli hizi za kichawi. Yani yule, yani wanaita mtumwa wake ndio anafanya hizi shughuli za kichawi, mjakazi. Akamtia upanga, na alipokuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamweleza yale mazonge mazonge na hivi na hivi, nimegundua ni huyu dada ambaye tunafanya naye nda kazi hapa ndani. Kwa hivyo akasema nimemuhilikisha, nimemuua. Mtume akamwambia right, umefanya kitu kizuri, unapaswa kupongezwa kwa kumuua mchawi.
Lakini sisemi kwamba kila mtu achukue jukumu la kuua wachawi, hapana, kwa sababu mpaka umjue mchawi uwe na yakini ya kutosha huyu ni mchawi. Kuna habari zake na kuna mambo yake, lakini pia kupitia mti mkuu tutawajua wengi na wameshajulikana wengi kupitia mti mkuu. Ndio maana nimekwambieni mti mkuu ndio kiboko katika miti ya uchawi. Mti mkuu ni katika wanasema kuna usembe. Sasa huu ni mkuu wa usembe wote wa uchawi. Naam, wengi washafahamika mashallah. Na nazo baadhi ya dondoo nitakuja kuzisema katika vipindi vijavyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwenye Qur'ani kwamba uchawi ni ukafiri. Wayataalamuna, aliposema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur ila akhir al-aya. Malaika wale yule Harut na Marut, Mwenyezi Mungu anasema walipoamua kufundisha uchawi waliambiwa innama, waliwaambia watu innama nahnu fitnatun, sisi ni fitna, ni mtihani, fala takfur, wala msikufuru. Uchawi ni ukafiri, mchawi ni kafiri. Angalia leo jamii ilivyosambaratika, watu walivyoharibikiwa kwa sababu ya uchawi. Angalia leo watu wangapi leo wanauguza maradhi yasiyojulikana, miili yao kila wakienda mahospitalini wanahangaika na vipimo mpaka wanafilisika, lakini silsila yake utaambiwa ni sihri, uchawi ulifanyika katika mwili wa binadamu huyo. Lakini uchawi umeharibu maisha ya watu. Uchawi umeharibu mpaka programu ya vijana waliokuwa wanakwenda kusoma sehemu mbalimbali. Wengine wamesoma maskini ya Mungu, lakini kama vile ferias wako mtaani wanahangaika, elimu wanayo, nini taaluma wamesomea, kila kitu wanacho, lakini bado wako mtaani, hakuna wanachokipata. Wakitafuta kazi wanafukuzwa, wakipata wao ndio wa kwanza kutolewa, lakini wakiapply hawapati. Wengine wakioa hawadumu na ndoa, lakini wakidumu hawapati kizazi, wakipata kizazi watoto hawaeleweki, wa ovyo ovyo. Yani ili mradi tu uchawi umechukua nafasi kubwa sana kuharibu maisha ya mwanadamu, maisha yetu kwa ujumla wake. Kwa ndugu yangu mtazamaji, mimi nikwambie mchawi ni kafiri popote alipo, hata kama ni ndugu yako uliyezaliwa naye. Ukigundua kwamba huyu ni mchawi, basi fanya maarifa aende atangulie mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kutengeneza usalama katika jamii yetu. Serikali yetu haiamini uchawi. Serikali haiamini uchawi, hawajui uchawi, lakini ni kiserikali, lakini mtu mmoja mmoja ndani ya serikali wanajua uchawi na wanajua kurogwa, kwa sababu wengi wamerogwa na wengi washashuhudia ndugu zao waliopigwa. Hiyo ni jambo la kawaida, lakini kitaalamu, kiserikali, huwezi kupeleka mashtaka ya uchawi mahakamani. Uchunguzi wake unafanyikaje wakati jambo lenyewe linafanyika kwa siri? Shetani ndio msimamizi wake mkubwa. Kwa ndugu zangu watazamaji, mimi leo nikwambie tu kwamba nikusisitize, tulikuwa katika misafara yetu insha Allah kwa ajili ya kuendelea kusaka mti mkuu sehemu mbalimbali, na hii ni kwa sababu tunaupata sehemu chache sana. Tunapata mti huu sehemu chache sana. Tunatamani kila mtu mti mkuu ajivunie. Tunatamani kila mtu mti mkuu uwe silaha nyumbani kwake. Ndio maana nimesema mti mkuu ikiwezekana, mtu hata kama hana maradhi, lakini madamu ana watoto, madamu ana familia, madamu anaishi katika ulimwengu huu, awe na mti mkuu nyumbani kwake. Kama sio unga, basi gome lake au mafuta yake, ama vyote kwa ujumla, ili mradi kupambana na maadui hawa wa kibinadamu, kupambana na maadui hawa wa kishaitani, ili kupata usaidizi wa Mwenyezi Mungu kupitia sababu ya mti mkuu. Asbabi iwe ni mti mkuu. Leo duniani mti mkuu umekuwa mashuhuri, mti mkuu umekuwa maarufu, watu kila mahala Neno ni mti mkuu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya utendaji wake kwa kazi, kwa sababu ya siri ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake. Kwa hivyo niseme kwamba ndugu zangu, tusimchekee mchawi. Mchawi ni hasidi mbaya. Mchawi hana huruma. Mchawi hana udugu. Mchawi hata mtoto alimlaza katika tumbo lake miezi 9, anaweza akamharibu, akapata ulemavu wa ukubwani, akapata uchizi. Mtoto aliyemzaa, cha msingi tu kule kwenye chama chao alitakiwa afanye hivyo. Lakini leo pia nataka nikwambie kwamba wachawi katika vitu ambavyo mimi binafsi vinanikera, binafsi vinaniuma, binafsi vinanisumbua sana, ni wachawi kutulazimisha ama kuwalazimisha watu wasiokuwa wachawi kushiriki kula nyama za watu. Unajua wewe hivi, unafahamu kama wachawi wanakula nyama za watu? Naomba sikiliza kwa makini. Wachawi kweli wanakula nyama za watu. Kama uliwahi kusikia kama simulizi, mimi leo nakupa live, nakwambia tunazo dondoo za kweli kabisa. Tunao watu ambao tunafahamiana nao na wengine walioacha uchawi. Ni mimi katika watu ambao tumepata bahati ya kuwasilimisha wachawi, na mimi pia nilipata bahati ya kuwasilimisha wachawi, mashallah. Unamsilimisha hata kama ana swali muongo, mchawi ni kafiri. Akiamua kuacha uchawi lazima asilimu upya, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lazima arejee kutoa ushahada upya, kwa kuwa mchawi ni kafiri. Mchawi mmoja ananisimulia, anasema, nilimuuliza, hivi ni kweli wachawi wanakula nyama za watu? Akasema naam bwana Jaafar, wachawi wanakula nyama za watu. Mimi mwenyewe binafsi nimekula sana nyama za watu. Subhana al-Malik al-Quddus. Nikamuuliza haya inakuwagaje? Akaniambia bwana, tunapenda kula nyama mpya, lakini pia tunapenda sana kula nyama za watoto wachanga. Hiyo ni kama vile supu laini, yani kama vile makongoro kwa sisi wanadamu. Sisi watu wa kawaida tuliozoea kula kongoro la ng'ombe lililopikwa likaiva laini, yale ndiyo makongoro yale, nyama ya mtoto mchanga. Wanasema yale ni kama supu laini ile. Lakini mchawi tunapenda kula nyama mpya. Mtu akishazikwa siku ya kwanza tu ile ile inatakiwa afukuliwe aliwe. Hatuli nyama iliyobunda, tunapenda nyama mpya. Kasoro konikoni tu. Konikoni ni nani? Konikoni ni kibibi cha kichawi ambacho chenyewe kimekubuhu, kimekomaa, kimebobea katika uchawi. Kwa kuwa kimebobea katika uchawi, hiki kibibi sasa chenyewe huwa kinapenda nyama iliyobunda ya mtu aliyekufa, lakini hii sehemu ya nyuma ya kiuno, sijui kuna nini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndivyo ananivyosimulia, simtaji jina. Sasa anasema anakula pale kwenye kiuno, lakini kile kiuno mpaka kibunde, yani alale maiti siku 3 siku 4 kaburini, ndio anakata kile kipande cha hapa nyuma ya kiuno. Hiyo nyama inasemekana ni nzuri sana, na kile kikombe kile, yani kile kilichoshikilia kiuno pale nyuma, huwa mchawi anabaki nacho kile. Kama vile okay, nitakuja kueleza hayo mengine, lakini kweli wachawi wanakula nyama za watu. Lakini kilichoniumiza mimi ni pale aliponiambia kwamba wachawi wana kawaida wakishachukua nyama ya binadamu, kawaida hairuhusiwi kwenda kuzikwa mara ya pili. Ukishatolewa mwili uliwe uishe, usipoisha hauruhusiwi kwenda kufukiwa tena mara ya pili, ima kwenye kaburi lile lile ama kaburi lingine, hairuhusiwi. Inakuwaje? Sasa kunatakiwa kila mchawi aliyehudhuria siku hiyo kwenye kikao anatakiwa apewe kipande cha nyama, ili akasupply mtaani. Wanakuja mtaani kwenu sasa, wewe unaolala bila dua, umelala huna kinga yoyote, maskini ya Mungu kwa Mwenyezi Mungu.
Huna chochote we, wala huna mti mkuu wala gome la mti mkuu nyumbani kwako. Wanaingia watakavyo, wanatoka watakavyo, ahla wa sahla, wanakukaribi, wanafanya watakavyo kwenye nyumba yako na mwili wako na familia yako. Sasa wakishakuja pale, ndiyo sasa kila mchawi anatakiwa agawe zile nyama watu wale. Miongoni mwa kitu ambacho mimi kinaniudhi sana ni tabia hii. Nyama hii watu hugaiwa mtaani wakala, na ndiyo maana huwa wanatujia katika usingizi. Mimi binafsi mashallah, alhamdulillah, michezo hiyo ishakufaga toka utotoni. Lakini wewe pia anaitumia mti mkuu inakufa hiyo michezo, wala huitoisikia tena kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inshallah. Wakishakuja wale wanagawa ile nyama, wanakulisha ile nyama, ndio unaota sasa unakula. Nikuhakikishie na nikwambie, yoyote aliyewahi kuota anakula usingizini, baba, mama yangu, mdogo wangu, umekula kweli. Kwa nini? Huwa wanakuja wanakutengenezea ndoto nzuri, unaingia kwenye hoteli nzuri, umeingia kwenye ile hoteli likubwa yenye maanjumati na makulati ya kila namna, tena umeitwa kwenye buffet, mnajichotea mnavyotaka shekhe. Ndoto ile huwa anaitengeneza yule sheitan anayetembea na yule mchawi ili kumrahisishia kijana wake au mchawi wake au mtu mbosi wake akulishe nyama kirahisi na ule kirahisi nyama ile, ili aendelee kufanya shughuli nyingine, akulishe kabla hajapaja pambazuka. Pale alfajiri, pale adhana ya kwanza saa 10 pale huwa waruhusiwi wachawi kuendelea na shughuli zao. Pale lazima kila mchawi akimbie aende nyumbani kwake, akafunge vitu vyake zinakutulia. Ndio unaota unakula katika hoteli nzuri, au unaota kwenye sherehe ya familia yenu, mtoto wa shangazi anaolewa na wewe ndio umepanga kitengo cha jikoni bwana, unapakua unachotaka, unakula unachokitaka, hakuna anayekuuliza. Hii tabia wachawi wanaifanya, wanaendelea kuifanya na wataendelea kuifanya kwa kuwa ni sehemu ya shughuli yao. Lakini nyama hii mtu anapolishwa akala usingizini, ukalishwa nyama tena, wengine huota mpaka wakahisi bado imeng'ang'ania kwenye meno. Baba, tunalishwa tunalishwa. Lakini Mwenyezi Mungu ukijikinga kwake kwa mujibu wa Qur'ani, ukasoma zile sura bwana, alhamdulillah, ukasoma Qur'ani zile Falaki, Nasi, Ikhlasi. Na ndio maana ni sunna Muislam, ni sunna kila salati al-maghribi na alfajiri kufanya nyiradi, masaul khairi jioni na asubuhi pia kuna dua ile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kusoma walau mara 11 kisunna, Allahumma ajirna minan nari salimin. Jana hivyo ila magharibi Mtume kaongeza, unasema ila Allahumma inna nas'aluka aljanna mara 7, alafu unasoma Ayat Kursi, Falaki 3, Qul wallahu 3, Surati Nasi, Qul a'udhu bin nasi 3. Baadaye tayari ukimaliza hapo unamwambia Mwenyezi Mungu akukinge sasa, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Unasema mara 3. Baada ya hapo ndio unafanya dua. Muislamu usiache kufanya vitu hivi. Ukifanya vitu hivi unapata kinga. Ukifanya badala ya salati alfajiri uradi huu unakingwa mpaka jioni, na ukifanya jioni magharibi unakingwa mpaka alfajiri. Hata ikitokea umesahau dua ya kulalia, unakuwa ndani ya milki yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nani leo anasoma dua wakati wa kulala? Nani leo anafanya uradi baada ya salati alfajiri? Kila mtu yuko mbio mbio na mambo yake. Wanga wanafanya watakavyo katika majumba yetu, wanawachezea watoto wetu maskini, viwango vyao vya elimu vinashuka, vipaji vyao vinapotea, dunia inakuwa ngumu, ukoo mzima mnakuwa masikini, hakuna kuja kumsaidia mwenzie. Hili ni jambo la hatari kweli kweli. Ukoo mzima mnakuwa choka mbaya, hakuna hata kumkimbilia mwenzie. Silsila yake ni matakataka pia tunayolishwa wakati wa usiku.
Nyama hii mtu akila inatia mikosi, inatia mabalaa, inatia majanga. Nyama hii inaharibu kabisa maisha. Na wengine nyama hii huwasababishia matumboni mwao vitu kutembea. Unahisi kama kuna mtoto tumboni, au unahisi kama kuna kitu kina, au damu baadhi ya sehemu katika mwili, nyama inacheza cheza namna hii. Kuna watu anaweza anacheza cheza kama nyama ya ng'ombe, kama ng'ombe anavyotikisika na yeye huwa anatikisika namna hiyo. Wako watu wa staili hiyo. Lakini nyama hii inaumiza sana kichwa kuuma upande mmoja. Mwenye kula nyama hii, hizo ni athari na kueleza athari zake tu. Kichwa huwa kinauma upande mmoja, mafua yasiyoisha, mpaka unasema mimi nina mafua sugu. Kila unakwenda kutibu, kila dawa unaokunywa mafua yako hayaishagi. Asili yake ni haya manyama. Lakini nyama hii pia inawakisha moto miguu, miguu inawaka moto. Kuna njia mbili. Unaweza mtu akawaka moto miguu kwa sababu kuna uchawi pia wa kutega barabarani. Mtu akiuruka ama kaukanyaga husababisha miguu kuwa na ganzi, lakini pia na kuuma na kuwaka moto. Lakini pia husababisha kiuno kuuma pa juu ya mgongo, nyuma ya kiuno kuuma na miguu kupungua nguvu. Huu ni uchawi wa kutega, nitakuja kuelezea. Lakini pia nyama anayolishwa mtu usingizini na hii na hawa wachawi hupelekea pia miguu kuwaka moto, kisunzi, kisunguzungu bila sababu za msingi. Si mjamzito, huna malaria, huna chochote katika mwili wako, lakini vizunguzungu ndio staili ya maisha yako. Ni nyama unayolishwa nyakati za usiku. Lakini pia nyama hii mtu anapolishwa hii husababisha maradhi ya mara kwa mara yasiyoisha katika mwili. Homa zako wewe huwa hazisikiagi dawa. Kila ukipimwa una homa, una malaria. Kila ukipimwa taifudi zako haziishagi. Basi asili yake ni nyama hii. Nyama hizi zinazolishwa usingizini, nyama za watu, kwa mtu wa kawaida akila ulazima imletee side effect, matatizo kama maradhi na mashaka katika mwili wake, lakini kubwa hutia mabalaa na mikosi katika mwenendo na mfumo wa maisha ya kawaida. Wachawi, muogopeni Allah jalla jalalu. Wachawi, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Dunia hii inapita ndugu zangu, bado mko hai. Wallahi hiyo fursa mlionayo itumieni na kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na wala usijifakharishe kwa uchawi. Uchawi si lolote, si chochote. Wachawi wangapi wamekufa ndugu yangu? Jifikirie na we mchawi, lini basi utakoma kuacha mambo haya? Lini utakoma kusitisha mipango ya watoto wa wenzio? Lini utakoma kusitisha na kuacha watu wadumu na afya zao? Wallahi, katika vitu ambavyo mnasumbua wachawi ni kuwaharibia watu maisha haya ya kawaida, dunia iwe ngumu upande wao. Hapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa rehema zake na utukufu wake atatia faraja katika miili ya watu na afya zao kwa ujumla wake, insha Allah bihaulillahi taala. Kwa hivyo niseme tu kwamba wachawi na nyinyi tunawalingania, tumeni video hii kwa kila ndugu yako, mwambie naye mwambie forward, mwambie tu forward video hii, ili mradi ujumbe huu umfikie mchawi msumbufu kwenye familia yetu, mchawi msumbufu kwenye mtaa wetu, mchawi msumbufu kwenye kijiji chetu. Dunia imekuwa ngumu bwana kwa sababu yenu. Hasadi zimewatawala, hamuoni watu wakifaharika, hamuoni watu wakifurahi na watu wao, hamtaki watu waenjoy na maisha yake ulimwengu. Wakaenjoy wapi? Maisha yenyewe ndio haya haya, subhanallah. Yako maisha ya akhira, lakini kwa juhudi kubwa ya kutaka radhi kwa Mwenyezi Mungu, nawe mchawi na kulingania. Waache watu wafanye maisha, acha ondosha hasadi. Wewe ni maiti mtarajiwa. Hivi aliyekufundisha uchawi yuko hai? Mbona naye keshazikwa? Wewe mpaka leo unaendelea na kazi hiyo, unahisi ni nini? Haya, ufahari yako ni nini? Huvai vizuri, huna maisha mazuri, choka mbaya, pango pakavu, tia mchuzi, maisha magumu, hulali usiku kusumbua watu. Jamani, nini unachokipata we hasidi mkubwa? Muogope Allah. Mchawi, muogope Mwenyezi Mungu. Huwezi kaburi, huliwezi kaburi. We mchawi, huiwezi jahannam. Jahannam hakuna mwenye kuiweza. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba, tena la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghasaqa. Mtihani mchawi, Mwogope Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Sema na moyo wako, wewe utakuwa mchawi mpaka lini? Utafanya haya mpaka lini? Alafu ndiyo nini? Nakuhusia mchawi, nakuhusia mwogope Mwenyezi Mungu. Allah anasema kwenye Qur'ani, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu, kisha kila mja alipwe, aonyeshwe, apewe yale yote aliyoyachuma katika ulimwengu, tena hutodhulumiwa chochote. Mtoto wa ndugu yako wewe ndio uliomtia kilema. Mtoto wa ndugu yako wewe ndio ulisababisha leo kaharibikiwa maisha, leo kawa mwehu, kaingia kwenye bangi za ajabu. Mtoto wa ndugu yako kawa mlevi wa ovyo, wewe ndio sababu. Mchawi, mwogope Mungu. Wewe ndio uliosababisha leo mtoto wa jirani yako leo kaharibikiwa kazini, kafukuzwa. Wewe ndio uliopelekea, sababu ni wewe, sababu ni wewe. Leo mtoto wa mwenzio kafukua, kaachwa na mumeo kwa sababu ya kizazi. Wewe ndio ulitengeneza madawa ukafunga kizazi chake. Wewe ndio sababu. Nini? Kitu gani umepata? Ndugu zangu wachawi na wanasihi na nyie, kwa kuwa bado mko hai, nafasi ya kusamehewa mnayo. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Mwenyezi Mungu anatangaza tauba. Ukitubu Mwenyezi Mungu atakusamehe na atayafanya yote yaliyopita hayana kazi tena, nayo iko siku utaingia janna. Huenda umetishwa na wachawi wenzio na mashaitani kwamba ukiacha utaumwa, utapoa tu. Kuna mti mkuu hapa, ukiacha njoo kwa Jafari Abdurrahman, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, acha uchawi alafu njoo nikupe mti mkuu. Mwenyezi Mungu atakurehemu, utapona na maisha yataendelea na utakingwa na Allah. Cha msingi urejee kwa haki na wala usirejee kwa sababu ya kutafuta chochote katika dunia. Wachawi na uchawi wenu, wakati umefika sasa na nyie pia mpate nafasi ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndugu zangu watazamaji, niseme tu kwamba nimetoa nasaha hizi kwa uchungu kwa wachawi, kwa sababu wengine ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu, tunaishi nao katika majumba hatuwajui. Wengine ni watoto wetu wamejifundishwa kwa siri. Wewe hujui kama mwanao mchawi, shekhe, hujui. Wachawi wana tabia hii pia, kuchukua mpaka watoto wa watu wakawafundisha uchawi. Wanayo tabia hii. Ndio maana tumesema mti mkuu uingie kwenye familia, watoto walishwe hata kwa siri, vipikwe kwenye chakula watu wale. Mchawi yoyote atabumbuluka. Juzi nimepokea kisa hapa. Mtu kapika chakula katia mti mkuu. Jamaa kagoma kula chakula, kagoma, akasema kuanzia leo sili hapa. Kastuka na kila angeenda kugusa vitu vyake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wachawi wana mambo mabaya sana. Wachawi wanaharibu dunia yetu.